Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la Roho Mtakatifu, na leo tumeingia siku ya sita au mfululizo wa sita katika somo hili la Roho Mtakatifu. Na kipengele tulipo kwa sasa, tupo kwenye zile misingi ambazo zitatusaidia sisi kuweza kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu, na ili kuyafanya yale ambayo tunayasoma na kuyaona na kuyatamani yawe halisi kwenye maisha yetu ya wokovu. Sasa katika hii misingi tumeshapita kwenye msingi wa kwanza, tukasema ni kufanya nini? Ni kumjua huyu Roho Mtakatifu. Tukapita msingi wa pili ambao tukajifunza pia kiundani. Huu msingi wa pili ni kuzijua njia zake na namna atendavyo. Na tukaona vipengele vingi hapo, takriban vipengele sita, tukatembea hapo ndani na hatimaye tumeingia kwenye msingi wa tatu. Tupo kwenye msingi wa tatu sasa. Na huu msingi wa tatu ni kuzijua karama zake. Kuzijua karama za Roho Mtakatifu. Kuzijua karama za Roho Mtakatifu ambao ni msingi wa tatu utakaotusaidia na kutuwezesha kusimamisha jengo la Roho Mtakatifu lililo halisi na bayana kwenye maisha yetu. Na kwa nini tujifunze hizi karama za Roho Mtakatifu? Sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu sana inayotufanya sisi tuweze kujifunza karama za Roho Mtakatifu kama moja msingi ambao utakaotusimamisha katika kuenenda na kutembea na Roho Mtakatifu ni kwamba upande wa pili, kwa maana ya ulimwengu wa giza, pia una kopi ya karama, lakini hizo karama ni za roho mwingine, sio Roho Mtakatifu. Ni kama ambavyo tulizungumza na kutolea mfano ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatengenezwa. Kunakuwa na kitu halisi na kunakuwa na kitu fake. Na jana tukatoa mfano wa nguo za kina mama ambazo zina bei kubwa aina ya waksi. Zipo za gharama tofauti kutokana na ubora wenyewe. Tuliona kuna 60,000 mpaka 20,000, 25,000. Lakini aidha unaweza ukauziwa waksi ya 25,000 kwa 60,000 ukidanganya ya kwamba ndio ile OG, lakini sio yenyewe. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu hauna ufahamu wa kuweza kutofautisha ipi waksi ambayo ni original na waksi ambayo ni fake. Sasa na ndipo hapo inabidi sisi tuzijue vizuri hizi karama za Roho Mtakatifu zikoje, ili unapokutana na karama ambazo sio zenyewe uweze kutofautisha ya kwamba hii sio ile ambayo nilifundishwa, hii ni nyingine. Haleluya! Ili kusudi usije kaingia mkenge ukashangaa ukafikiri kwamba upo kwenye karama ya Roho Mtakatifu, kumbe sivyo. Ni kama ambavyo tumejifunza hata kwenye kunena kwa lugha, pia mapepo pia yana hiyo karama ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaweza kushangaa wewe unanenaga kwa lugha, lakini kumbe sio lugha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa waje nikupatie ushuhuda mdogo. Kuna watu ambao walikuwa kwenye kikundi cha maombi. Walikuwa kama watu watatu wanne. Na mmoja wao alikuwa na uwezo wa kuambia wenzie na walikuwa ni wanafunzi, kwamba kama kuna mtihani unaokuja kesho, atawaambia kesho, kwa mtihani wa kesho kuna swali hili na swali hili na swali hili na swali hili. Na kweli wakienda kuingia kwenye mtihani wanakuta yale maswali. Sawa? Lakini mtu ambaye yuko pamoja nao kwenye kikundi cha maombi na kwenye kunena nena kabisa kama wengine. Lakini ilifika siku Mungu akaingilia kati na akaweka wazi ile roho iliyoko ndani ya huyo mmoja wao kwamba sio Roho Mtakatifu, ni pepo la utambuzi lenye kuweza kufahamu juu ya mambo yajayo. Na wao walifikiri kwamba ni mwenzao, kumbe alikuwa ni adui yao. Kama yule binti aliyekuwa akiwashadadia kina Paulo ya kwamba hao ni watumishi wa Mungu, hawa wametumwa kweli kweli, anasema sahihi, si ndio? Kwa akili ya kawaida unasema kwamba huyu yuko pamoja na sisi, unaona anatusemea vizuri, tena anatutangazia Injili, lakini kumbe ni pando la shetani Limekuja kwa sura nzuri, lakini hatimaye huko kuna uharibifu ambao unakuja. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kuzitambua vizuri hizi karama, ili pale ambapo tunapoona hii sio yenyewe tuwe makini kabla haijatushambulia. Sasa katika hizi karama tulijifunza na kuona zipo karama 9, na tuliona kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 tulisoma kwa habari ya karama hizo za Roho Mtakatifu. Lakini ukianzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11 hapo ndio zinajipambanua zenyewe zile karama zipatazo 9. Utazikuta hapo ambapo tuliona kuna karama ambayo inaitwa ni neno la hekima, kuna karama ya pili inaitwa neno la maarifa, karama ya tatu inaitwa karama ya imani, karama ya nne inaitwa uponyaji, karama ya tano inaitwa ya matendo ya miujiza, karama ya sita inaitwa karama ya unabii, karama ya saba inaitwa karama ya kupambanua roho, karama ya nane aina za lugha, na karama ya tisa tafasiri za lugha. Ukisoma kwa utulivu kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11 utazikuta hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Sasa kuna vitu vingi tukajifunza hapo ambapo sina haja ya kuvipita pita. Ukipata nafasi ya kusikiliza aidha audio ya kipindi kilichopita ambapo tuliingia kiundani kidogo kabla hatujaingia kwenye karama zenyewe, utazisikiliza ikusudi tuweze kupata nafasi ya kusoma kitu kipya leo. Sasa na kwa jana tukaanza kuingia kwenye makundi, kwamba hizo karama 9 zipo katika makundi makuu matatu. Hizi karama 9 zipo kwenye makundi makuu matatu. Na jana tuliangalia kundi la kwanza tukalimaliza. Na kundi hili la kwanza katika hizi karama 9 ni karama za kunena. Karama za kunena. Na hizi karama za kunena zipo tatu. Karama ya kwanza ni aina za lugha. Karama ya pili ni tafsiri za lugha. Karama ya tatu ni karama ya unabii. Sasa karama hizi tatu tunasema ni karama za kunena kwa maana ya kwamba zinafanya kazi pale mtu anapokuwa katika namna ya kunena.
Ya pili karama gani?
Tafsiri za lugha. Ya tatu unabii. Hilo ni katika kundi la kwanza. Na kwenye hiyo kundi la kwanza tukaangalia hii aina za lugha. Aina za lugha. Na kwenye hii aina za lugha nitajaribu kwenda kwa utaratibu kidogo ili kusudi angalau unoti vitu vya msingi hapa. Karama za kunena ambapo ya kwanza ni aina za lugha. Hii aina za lugha ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Kwa sasa hapo kama ulisoma imla itakuwa ni mahali pazuri pa kuitumia, kwa sababu naogopa nikiandika hapo yamkini nikachelewa kidogo. Tuko pamoja? Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Ukisoma hapo ni ule mstari ambao unafahamika kwa wengi ya kwamba kuna lugha za malaika na lugha za wanadamu. Nijaposema kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu, lakini ndani yangu nisipokuwa na upendo ni kazi bure, si ndio?
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Sasa hapo tunaona kuna makundi mawili ya lugha. Kuna lugha za malaika, lakini kuna lugha za wanadamu. Sasa katika haya makundi mawili ya lugha za malaika na lugha za wanadamu, zote zinatumika katika kufikisha ujumbe. Kufikisha ujumbe. Kufikisha ujumbe.
Sasa andika pia kwenye pointi hiyo ya aina za lugha, andika maneno haya ambayo yatakuongezea upana wa kuelewa hii aina ya lugha inakuwaje. Hapo kuna jambo la kujua la kwamba hii karama ya aina za lugha ni kunena katika lugha kuelekea kwa watu. Ni kunena katika lugha kuelekea kwa watu. Hivyo hivyo ni kunena kwa lugha au kunena katika lugha kuelekea kwa watu. Ni kunena kwa lugha au kunena katika lugha kuelekea kwa watu. Maana yake hapo ni mfano wakati wa kuhubiri. Sawa? Ukiwa unahubiri unaweza Roho Mtakatifu akashusha nguvu na karama hii ikaingia kazini kwa wewe kunena, lakini ukinena kwa watu. Lakini ili kusudi huo ujumbe uweze kufika na kufanya kazi, kuna namna ambavyo atahakikisha umefika. Sawa? Na hii ni tofauti na ile ya kunena kati ya mtu na Mungu. Andika hivyo hivyo. Hii ni tofauti na kunena kwa mtu akinena na Mungu. Ambao hiyo ya mtu akinena na Mungu ndio ile ya kawaida ya kunena kwa lugha ya kujijenga nafsi, ambayo mara kwa mara nyingi huwa tunaifanya. Hii ni tofauti na ile ya kunena kwa lugha. Ni tofauti na kunena kwa lugha ambapo huyu mtu ananena na Mungu, ambayo hii haihitaji tafasiri. Hii ni tofauti na hii ya hapa. Hii tunayosema aina za lugha. Haya. Sasa hii namna ya aina za lugha au karama ya aina za lugha tunaiona mfano wake katika namna nzuri sana kwenye ile Matendo sura ya 2 mstari wa 4, wa 6, wa 8 na wa 11. Umeshaandika? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, mstari wa 6, mstari wa 8 na mstari wa 11. Sasa hapo tunaona katika namna nzuri na inayojieleza. Hapa ni wakati ambapo wale mitume wakiwa wamekaa wakiomba, Roho Mtakatifu anashuka na wanajaa nguvu mahali hapo. Ukisoma mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sawa? Manake hapo walikuwa wakinena kwa lugha. Ukienda mstari wa 6, bali sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Manake wale walikuwa wakinena kwa lugha, lakini waliokuwa wakiwasikia waliwasikia wakiongea kwa lugha za wao. Tumeelewana vizuri? Tukienda mstari wa 8, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yake, lugha yetu tuliozaliwa nayo? 11, Wakrete na Waarabu tunasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo wale watu walikuwa wananena kwa lugha, lakini walikuwa wakiwasikiliza waliwasikia wakiongea kwa lugha za wao. Hii ilitumika hii karama ya aina za lugha, manake ni lugha za wanadamu ndizo zinazosikika kwa wale walengwa. Japo huyu anayenena yeye anakuwa ananena kwa lugha.
Haya, hiyo imeeleweka, si ndio? Twende ya pili katika hizi karama za kunena. Ya pili ni tafasiri ya lugha. Tafsiri ya lugha. Tafsiri ya lugha. Haya, hii tafasiri ya lugha, andika maelezo haya. Hii inafanya kazi pamoja na karama ya aina za lugha, kwa maana ile ya kwanza tuliyomaliza kuitaja. Hii inafanya kazi pamoja na ile ya aina za lugha. Haya,
Pamoja na
inafanya kazi pamoja na karama ya aina za lugha ambayo tumeweza kuizungumzia. Karama hii inafanya kutafasiri lugha iliyosemwa kwa karama ya aina za lugha. Karama hii ya tafasiri ya lugha sasa inafanya kazi ya kutafasiri karama au kunena kwa lugha kulikotumika kwa ile karama ya kwanza ya kunena kwa lugha.
karama hii ya tafsiri.
Karama hii ya tafsiri ya lugha, sawa, inafanya kazi ya kutafasiri kunena kwa lugha kulikotumika kwa aina ile ya kwanza ambayo ni aina za lugha. Yaani ni kama vile Kasere ananena kwa lugha, alafu Mama Diki anatafasiri kwamba Kasere amesema hivi hivi hivi. Maanake Kasere amenena kwa aina ile ya kwanza, aina za lugha. Mama Diki ametafasiri kwa kutumia karama hii ya tafasiri za lugha.
Maelezo marefu.
Ndio imra hapo inahusika.
Karama hii ya tafsiri za
Yaani wewe andika utakavyoandika, yaani si lazima uyaandike kama ambavyo mimi ninavyosema mdomoni. Unaweza ukaandika kwa jinsi ambavyo utaelewa. Yaani hii karama ya kutafasiri ni mkalimani wa ile ya kwanza. Umeelewa bwana? Umeelewa? Ni kama vile ambapo anakuja hapo mzungu anatuhubiria, alafu kunakuwa na Yusufu ambaye yeye anatafasiria hicho kizungu kwa Kiswahili. Manake Yusufu anakuwa amesimama kama hiyo karama ya tafasiri za lugha, alafu yule mzungu amesimama kwenye karama za aina za lugha. Umeipata? Sawa. Sasa ndipo hapo pale mwanzoni kulikuwa na maswali ya kwamba mbona hapa kanisani tunasikia watu wananena kwa lugha, lakini mbona tusikii watu wakitafasiri kwamba wananena kuhusu nini? Sawa. Sasa tunawataka wakina wewe mkikaa vizuri na Roho Mtakatifu ataweka hiyo karama ya wewe mwenyewe kututafasiria kwamba huyu ananena kitu gani. Ni karama ya kutafasiri lugha ndio inafanya kazi hapo. Sawa? Kwa hiyo mkini ukawa ni wewe ambao unauliza kwamba kwa nini hatusikii tafasiri, lakini kumbe ulikuwa unatakiwa tujitafute, ujiposition kwenye position yako na hiyo karama ifanye kazi ndani yako. Haya. Hapo tumemaliza hiyo karama ya pili ya tafsiri za lugha. Imeeleweka, lakini japo naenda kwa haraka kwa sababu ninarudia. Imeeleweka? Imeeleweka eh? Haya. Sasa twende ya tatu katika kundi hili ambayo ni karama ya unabii. Karama ya namna gani? Karama ya unabii. Karama ya unabii pia ni moja kati ya karama ambazo zipo kwenye kundi hili la karama za kunena. Sasa andika maelezo haya kwenye karama ya unabii. Karama ya unabii ni tofauti na huduma ya unabii. Karama ya unabii ni tofauti na huduma ya unabii. Maana yake kuna unabii karama na kuna unabii huduma. Hii ni kunena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hii ni kunena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa kusema maneno asiyoyatunga katika ufahamu wake. Kwa kusema maneno asiyoyatunga katika ufahamu wake. Kwa kusema maneno asiyoyatunga katika ufahamu wake kwa lugha inayofahamika au inayoeleweka.
Asiyatunga katika
Ufahamu wake kwa lugha inayoeleweka. Umeeleweka eh? Sasa hii inakuwa kama vile mtu anavyonena kwa lugha. Na tunaposema kunena kwa lugha inamaanisha ile kunena kwa lugha hoji. Kiasi kwamba maneno yale mtu hayatungi kichwani, yanatoka ndani automatically. Sasa na hata katika karama hii ya unabii, yale maneno mtu hayafikirii kichwani wala hajaandaa kwenye notes kwamba labda nitasema hivi au nitafanya hivi au niseme hivi. Ile ni maneno ambayo yanakuja kama vile ambavyo anavyonena kwa lugha, lakini yanakuja katika lugha inayoeleweka kiufasaha kwa watu wanaowahubiria, kiasi kwamba hayahitaji karama ya tafasiri ya lugha kuweza kuyatafasiri. Sasa andika mistari hii, utaenda kusoma kwa wakati wako. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 wa 3. Alafu Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Tumeipata vizuri? Ewa. Sasa mpaka hapo tunaanza kitu kipya kabisa leo, ambapo tunaingia kwenye kundi lingine la karama za ufunuo. Mama Debora, msaidie jirani yako pale. Mama P, tunaingia kwenye kitu kipya sasa leo. Tunaingia kwenye kitu kipya. Anti, haleluya. Ehe, tunaanza kitu kipya leo sasa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunafanya revision au marudio kwa niaba ya wenzetu ambao hawakuwepo jana. Lakini pia kuna audio ambayo tulirekodi jana, unaweza ukaisikiliza kwa utulivu, ambayo hapa nimejaribu kwenda kwa haraka tu ili kusudi tuanze kitu kipya.
Haya. Sasa kwa hapa leo tunaanza kundi la pili. Na kundi la pili ni karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Karama za ufunuo nazo zipo tatu katika kundi hili la karama za ufunuo. Karama ya kwanza ni neno la maarifa. Karama ya pili ni neno la hekima. Karama ya tatu ni kupambanua roho. Hili ni kundi la pili linalounda pia karama hizo tatu. Sasa basi, katika kundi hili tukianza kipengele cha kwanza cha neno la maarifa. Tunapozungumza kwa habari ya neno la maarifa, kundi hili la kwanza la neno la maarifa linazungumzia kwa habari ya mambo ambayo yanahusu wakati uliopita na wakati uliopo. Sawa? Nazungumzia mambo ya wakati uliopita na wakati uliopo. Karama ya neno la maarifa inazungumzia kwa habari ya mambo ya wakati uliopita na wakati uliopo. Sasa tuangalie mifano kadhaa ambayo tunaiona kwenye maandiko ambapo karama hii ilitumika ya neno la maarifa, kiasi kwamba unapewa taarifa au fahamu juu ya jambo ambalo lilishapita siku nyingi na au linafanyika sasa hivi. Yaani tuko hapa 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 hapa. Unamwona Ase Debora huyo ameenda kushota maji bombani, amekinga, amebeba ndoo huyo, utamuona wewe uko hapa. Haleluya. Sasa kwa mfano kuna mtu mmoja alikuwa anatamani sana karama hizi ziwe dhahiri kwake, kwa sababu kama ambavyo tumejifunza ni Roho Mtakatifu ndo anaziweka ndani ya mtu, si ndio? Sasa naye alikuwa na shauku sana kama wewe na mimi ambao tuna shauku sana hizi roho, hizi karama aidha zote au kadhaa ambazo Roho Mtakatifu atakazotaka na sisi ziwe dhahiri kwetu. Na yeye akawa na shauku hivyo hivyo, lakini sasa yeye hakuwa na shauku hapo akaendelea tu kubaki kuwa na shauku. Akaendelea kuchochea na kutamani kuwa na maombi ya kutosha hivyo hivyo hivyo. Siku moja akiwa ibadani kama Jumapili zetu za kawaida hapa, amekaa.
Sasa kwa makanisa makubwa unakuta kuna utaratibu wa kutoa sadaka ambapo wanaanza labda mstari huo, wananyanyuka wanaenda, wanafuata mstari hivyo. Sasa wakati zoezi la sadaka limeanza, mara ghafla pale pale alipokaa ufahamu ukawa umepotea, tuseme umehamishwa, na akajisikia yuko nyumbani alipotoka, na akaanza kuonyesha kila kitu kinachoendelea pale nyumbani kwa wakati huo huo. Yaani wakati yeye amekaa ibadani, lakini amepelekwa mahali nyumbani kwake, anaonyesha kila kitu kinachoendelea pale nyumbani, kila kitu kwa wakati huo, huku zoezi la sadaka linaendelea, watu wananyanyuka, wanatoa, wananyanyuka hivyo. Alafu mara ghafla akarudishwa kwenye ufahamu wake pale pale kanisani. Ile anapokuja kupata ufahamu hivi, mtu wa hapa ndo amenyanyuka na yeye akanyanyuka akaenda kutoa sadaka. Sasa hii karama Mungu alitaka amuonyeshe kwa karama hii ya namna gani? Umesahau kusahau. Karama ya neno la maarifa, sawa? Karama ya neno la maarifa. Kwa hiyo akaonyeshwa namna hiyo. Kwa hiyo ile hamu yake akawa ameburudika. Na wewe nina imani kabisa kwamba kuna kitu kwa unatamani hizi roho ziwe ndani yako, si ndio? Kwa hiyo inawezekana. Na wewe chochea, endelea tu kuchochea. Inaweza siwe kesho au kesho kutwa, lakini one day itakuwa. Sawa? Lakini sasa endelea kuchochea. Usikae tu ukabweteka kwamba itakujaga, hazijagi hivi hivi. Na ndio maana kanisa la leo hatuzioni. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kuchochea. Unasosera. Haya, sasa andika maelezo haya ambayo yatakakusaidia kuielewa vizuri hii karama ya neno la maarifa. Tukiangalia mifano ifuatayo. Mfano wa kwanza ni ule wa Anania. Na huyu Anania ni yule ambaye aliambiwa na Roho wa Mungu juu ya Sauli kwamba Sauli yuko mahali fulani na anafanya nini? Yuko anaomba. Baba Debora, tuko pamoja? Ehe. Mfano wa kwanza ni ule wa Anania. Anania ambaye Roho alimwelekeza ya kwamba kwa sasa hivi tunavyoongea na wewe Anania, mahali fulani yupo Sauli anaomba, na anaomba juu ya jambo hili na hili na hili, na imekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akampatia story iliyotokea kwa Sauli na mpaka wakati huo yupo anafanya nini. Manake akapewa ufahamu wa mambo yaliyopita juu ya huyu Sauli na hata mpaka wakati huu yuko anafanya nini, anaomba. Kwa hiyo hapa ni karama ya neno la maarifa ilitumika. Haya, huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni wakati ambapo ndugu Petro ametumiwa watu kutoka kwa ndugu Kornelio ya kwamba waende mahali fulani, kwenye mji fulani, mwenye shughuli fulani, kuna mgeni anaitwa fulani. Sawa? Wakati huo Petro akiwa amepanda wapi? Darini, si ndio? Kwenda kufanya nini? Kuomba. Anaambiwa baada ya kuonyeshwa yale maono, anakataa na kusema mimi siwezi kula na najisi na nini na nini. Na Roho Mtakatifu anamwambia kwa muda huu tunavyoongea na wewe, kuna watu wako nje hapo mlangoni. Yaani wakati tunaongea na wewe hapo unabisha, kuna watu wako mlangoni wamekuja, wametumwa na Kornelio kwa ajili ya jambo hili na hili. Sasa Petro yuko darini anaomba, lakini anapewa ufahamu wa kwamba kuna jambo linaendelea huko nje. Haleluya. Kwa hiyo Hata wewe yamkini hata usiku unaweza kuwa umelala, Roho Mtakatifu anakuonyesha kuna mwizi yuko pale kwenye mlango wa banda, anatafuta mahali pa kupenya aingie aibe kuku wako. Sio mpaka kutumia CCTV kamera. Roho Mtakatifu ni zaidi ya CCTV kamera. Amina. Kwa kuwa Roho Mtakatifu amekwambia na atakupatia maamuzi sahihi ya kufanya. Kwa hiyo tunaona Petro anaonyeshwa kwamba huko nje kuna watu mlangoni wanakusubiri, wamekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo hapa ni karama ya neno la maarifa ilitumika. Huo mfano wa pili. Tena mfano wa tatu. Mfano wa tatu ni kwa huyo huyo ndugu Petro. Wakati ule kwenye ile sura ya 5 ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 pale. Kwa ile habari ya Anania na nani? Mama Diki. Bwana Yesu asifiwe mama. Habari ya uzima. Tuko pamoja? Sasa tupo kwenye ule mfano wa tatu. Mfano wa tatu ambapo ni ule Anania na Safira walichokifanya kile kitendo cha kupiga ganji kwa Roho Mtakatifu, na Petro akatambua alichokifanya na alitambua tukio tayari ambalo limeshapita kwamba hao watu waliuza bei fulani na wamepiga ganji, wameleta kiasi pungufu. Kwa hiyo alijuaje? Hakuunda tume ya uchunguzi. Tunaelewana? Hakuunda tume ya uchunguzi. Bali ni Roho Mtakatifu alimwambia tu kabisa ya kwamba Bwana fulani na fulani wamefanya hili na hili. Na hata wakati ambapo wameenda kumzika mume mtu, mke mtu wakati anakuja, wakati anaongea naye, na wakati huo huo akapewa tena taarifa ya kwamba walienda kumzika tayari wameshafika, wako mlangoni. Unaelewa hicho? Kwa hiyo maana kana kwamba hii dunia nzima inaendelea, yeye anaona. Lakini ni Roho Mtakatifu ambaye anahusika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na hili tu kwa ujumla, wakina mchungaji Frank wakikaa vizuri na Roho Mtakatifu, sawa? Wale wadankaji na wapiga piga kona, hakuna haja ya kuwaundia tume. Mimi nasema ninamtumikia yuko hai, hajafa. Na kama amenipatia kazi ya kuchunga kanisa hili, maana yake hawezi akanificha chochote cha mtu yoyote. Na wale ambao siwajui, pengine ukuta ni mtu ambaye ni yani mshikaji kabisa kama Yusufu, alafu kumbe na yeye ana mambo yake kando. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukamuundia tume, zikaja taarifa, akasema hizi hapana. Lakini Roho Mtakatifu mwenyewe akwambia Yusufu ni 1 2 3, hamna namna ya kupindisha, unanyoosha, si ndio? Kwa hiyo hata ilipofika mahali pa kufanya maamuzi na Roho Mtakatifu amekupatia picha nzima na kila kitu, unafanya kwa ujasiri. Kwa hiyo tumtake sana huyu Bwana na karama zake kama hizi. Hakuna haja ya kuunda tume wala uchunguzi. Mambo yanakuwa bayana. Akibisha unamwambia Roho Mtakatifu amekubishia, kama alivyowabishia Anania na Safira. Hiyo nzuri eh? Nzuri. Kama Roho Mtakatifu, wewe umeniambia Yusufu anadanguka mahali. Alafu nimemuita Yusufu kumweleza amekana futi 100. Sasa kama ulivyofanya kwa Anania na Safira, walikula ganji, alafu nilipouliza wakasema ndiyo hivyo. Maana walikana ndio kosa walifanya. Kwa hiyo sasa hebu shughulika na Yusufu. Kwa namna gani? Yeye mwenyewe anajua. Kama niku hiyo nzuri eh? Mbona ushirikiano hamna? Hiyo nzuri eh? Haleluya. Sasa na ndio maana jana kama ulisikia niliwaambia kwamba kuna mambo mengine mimi ambayo mimi naomba yani sitaki niyaombe. Kwa sababu wengine bado nawapenda. Sawa? Kwa pengine Roho Mtakatifu azidi kutufundisha tuzidi kukaa sawa, ili sasa ikifika huko basi tumeshapata uelewa. Tusije tukapigwa kabali kumbe bado kuna vitu ambavyo tulikuwa hatujavifahamu.
Ila Mungu ni mwema, anatupenda, aweza akatupiga kabari mapema, si ndio? Sasa lakini unaweza kupiga kabari ya kama yale jamaa, lakini kuna namna nyingine ya kabari ikakuhusu. Na mambo mazuri yanakuja huko mbele tu. Siku sio nyingi, mambo mazuri yanakuja, lakini yanatengenezwa na wewe tukishirikiana na mimi. Sawa? Kwa kama kuna kitu ndani ya kanisa unakitamani, una kiherehere nacho, sawa? Unaweza ukanishirikisha ukibeba pamoja au ukakibeba mwenyewe, Mungu anafanya. Si ndio? Na inakuwa sawa. Sasa kitu kingine au mfano mwingine hapa tunaona ni ndugu mmoja ambaye ni Elisha. Wakati amemponya yule jemedali wa jeshi na akataka atoe sadaka, akamwambia hapana. Akaondoka. Aliondoka, mtumishi wake aliyekuwa anaitwa nani? Gehazi akasema, wewe usinitanie. Hii mimi lazima niifuatilie hii. Akaifuatilia kimya kimya na akaichukua ile sadaka na alienda na watu wake akawapatia ule mzigo, wakaingia kona. Hapo akarudi yuko smart. Na Elisha akamwambia kwamba huko ulikoenda mimi nilikuwa nakuona tu mwanzo mwisho. Na adhabu ikamkumba ya kuwa nini? Akapigwa nini? Ukoma. Sawa? Ehe. Sasa na ndivyo hivyo, hii karama ya jambo iliyotukia huko nyuma wakati jamaa ameenda kuchukua zile sadaka ambazo Elisha hakutaka kuzipokea, yeye akaenda kinyume nyume na kuzibeba, alitambua vizuri. Kwa hiyo ni karama hii ya neno la maarifa ilihusika. Lakini pia kwenye kitu kingine kwa Elisha hapo hapo alitambua kwa habari ya mpango wa jeshi la Sham na mfalme wao, kiasi kwamba walikuwa wakipanga mbinu na mipango ya kuja kushambulia taifa la Israeli. Elisha alikuwa anafahamu, anasikia na anaelewa kile kitu kinachopangwa kule, japo yeye hayuko. Ni nini? Ni karama hii ya maarifa ilikuwa inamwezesha kutambua mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea mahali ambako yeye hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna watu akisema ya kwamba aidha kwa njia ya ndoto kwamba yani yeye akiotaga kitu lazima kitokee. Ushakuwa na watu hao? Kwamba mimi nikiota kwamba kuna msiba mahali, lazima msiba kweli. Nikiota hivi na hivi, kuna hili na lile jambo kweli linatokea. Ni karama hii. Sasa inaweza ikawa hii ya upande wa nuru au ikawa ya upande wa giza. Sawa? Tumesema kwamba shetani naye ana kopi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kopi ya karama hii kwa upande wa giza ambayo inamfahamisha hivyo vitu kwa namna hii ya karama ya neno la maarifa. Kwa mtu aliyeokoka maana yake huyo ni roho wa Mungu. Na unaposema aliokoka maana yake aliokoka kweli. Kama mtu aliokoka kweli maana yake huyo ni roho wa Mungu. Kwa hiyo anaweza kukwambia na wewe kwa namna mbalimbali. Sawa? Aidha kwa maono, kwa ndoto, kwa namna yote, lakini ni taarifa ambayo ya tukio lililopita au linaloendelea sasa hivi. Sasa kwa mfano, wacha tu nimalizie mfano wa mwisho halafu nihame. Niliwahi kusema huu mfano siku moja hapa, sijui kama ulikuwepo au ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa na rafiki yake. Walikuwa wanasoma naye pamoja. Sasa siku moja akawa amejisikia mzigo sana wa kumwombea. Sasa anamwombea kuhusu nini hajui. Kwa hiyo ikabidi azame kwenye maombi kwa kunena kwa lugha. Na baada ya kuomba kwa kunena kwa lugha, ikawa kana kwamba baada ya muda kama amepitia usingizi. Na alipopitia usingizi akaota.
Akaota anamuona yule rafiki yake anavuka barabara Ubungo, kipindi hicho kabla hajajenga ile flyover. Anavuka barabara kutoka upande huu anaenda upande wa pili. Na ikatokea gari ikampitia na damu zikaruka na akafa pale pale. Alafu ghafla akastuka usingizini. Akachukua simu akampigia akiwa na vibrate kwamba sasa ndugu yangu ndo tayari. Alipompigia simu yule bwana akapokea simu. Akamuuliza uko wapi? Akamwambia yuko pale pale alipomuotea. Umevaaje? Hivi na hivi na hivi na hivi. Vile vile alipomuona. Kipi kimetokea? Unatoka hapo unaenda wapi? Ndio nimemaliza kuvuka barabara sasa hivi upande huu niko upande huu naelekea sehemu fulani. Unaweza kupata picha eh? Ehe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimsukuma kumuombea juu ya lile tukio ambapo kama angefanya masiara hilo tukio kweli lingempata na angebaki kujilaumu. Umeelewa? Kwa hiyo kwa maombi yake yeye alimwepusha na ile ajali ya mauti. Na wewe ni wangapi ambao au ni wangapi ambao umepata mzigo wa kuombea alafu umechukulia poa poa? Alafu watu ikishatokea anasema ehe. Aidha watasema yaani nilijua tu, nilijua.
Sasa mchungaji, alafu mimi vimetokea ni vingi, alafu unakuja mtu yani huna hata nanili ushirika naye, lakini unaletewa yani picha hivi hivi hivi, alafu anakuja kunanilii kweli, mtu anakuja kuambia ni kweli, yani labda kama umeona huyu mtu anaumwa, alafu inakuja kutokea labda kwenye siku labda kama mbili, inakuja kutokea kiuhalisia
Maanake wewe kama umepewa ile jambo, basi wewe umepewa assignment ya kuifanyia kazi.
ya kuliombea.
Kuliombea. Wewe kuliombea tu. Mbona unanong'ona? Nyosha maelezo tukusaidie kama kuna mahali penye kuhitaji msaada. Kwa ujumla tu uliombee, sawa? Na hivyo liombee, sawa? Wewe liombee, alafu pengine Mungu amekuamini wewe katika kusimama kwenye hiyo zamu. Sawa? Na mkina akawa ni mtu ambaye humpendi kabisa, lakini sasa ndio utafanyaje? Wewe ndio umewekwa kwenye zamu. Muombe tu. Wewe zamu yako ndio umeshaikamilisha. Amen. Nafikiri inaeleweka vizuri, si ndio? Kwa hiyo hatutachukulia vitu kiwepesi wepesi kwa sababu ndio hizo za karama tunazozitamani yamkini zipo ndani yetu lakini hatujajua ni mkono au karibu.
Neno la maarifa inaweza ikaja kama maono au ndoto.
Ya. Neno la maarifa linakuja katika namna zote ambazo Roho Mtakatifu huwa anazungumza na sisi. Especially kila mmoja kuna namna ambavyo pengine huwa anatumia sana namna fulani. Pengine kuna mtu anazungumza sana kwa ndoto, kuna mtu mwingine anazungumza naye sana kwa neno, kuna mtu mwingine mtu anazungumza sana kwa mazingira hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo anaweza kutumia njia yoyote, aidha maono au aidha ndoto, especially ndoto ndio huwa anatumia mara nyingi sana. Kuna mwenye swali?
Kwa hiyo hiyo ni kama nani, anakuwa nayo mtu yoyote aliyeokoka na asiokoka.
Hapana, asiyeokoka hawi nayo. Kama anayo ni ya kipepo. Kwa sababu hizi karama tunazojifunza hapa ni Roho Mtakatifu ndio anahusika kuoperate. Mtu ambaye hajaokoka hakuna Roho Mtakatifu ndani yake. Maana yake kama zipo ndani yake ni roho nyingine ambayo inafanya kazi. Umeelewa sasa? Kwa mtu ambaye hajaokoka na huwa anaota na vitu vinatokea, maana yake kuna roho nyingine ambayo ipo ndani yake inayofanya kumuonyesha hivyo vitu. Amen. Haya.
Sawa. Twende kipengele cha pili katika hizi karama za ufunuo. Kipengele cha pili ni neno la hekima. Neno la hekima. Neno la hekima. Neno la hekima. Na neno la hekima hii inahusiana wakati ujao. Sasa hapa tunasoma tense. Unajua tense? Present tense, past tense, future tense, past present. Leo ni somo la tense hapa. Haya. Karama ya pili kwenye kundi hili la karama za ufunuo ni neno la hekima. Na neno la hekima linajidhihirisha juu ya ufahamu wa mambo ya wakati ujao. Ndio kama hizo ndoto sasa za kuna msiba, kuna hicho, kuna hicho. Sasa na katika kipengele hiki hii karama ya hekima ni tofauti na ile hekima ya kibinadamu. Sawa? Hekima karama ni tofauti na hekima ya kibinadamu. Bada bora. Hekima hii ya inatokana na karama ya Roho iko tofauti na ile hekima ya kibinadamu. Sawa?
Hekima hii inatokana na karama ya
Kwamba hii karama ya neno la hekima, hekima inayopandikizwa au inayoletwa ni tofauti na ile hekima ya kibinadamu. Maana hekima ya kibinadamu ina mipaka yake, lakini hekima ya namna ya karama ina upekee wake. Sasa andika hili. Huu ni ufunuo maalumu wa Roho Mtakatifu juu ya jambo fulani. Ni ufunuo maalumu wa Roho Mtakatifu juu ya jambo fulani. Tayari? Na pointi nyingine hapo, karama ya neno la maarifa na karama ya neno la hekima hufanya kazi kwa pamoja. Kwa maana ya kufahamishwa juu ya mambo yaliyopita, mambo ya wakati uliopo na mambo ya wakati ujao, yanaunganishwa yote kwa pamoja. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuta ni combination ya karama mbili kwa pamoja.
karama neno maarifa.
Karama ya neno la maarifa na karama ya neno la hekima kuna wakati hufanya kazi kwa pamoja. Na hii utaisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 16. Utakuta hapo ile ukiunganisha sasa hapo habari ya Petro wakati anaambiwa juu ya ile tukio la Sauli 9, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 16. Utakuta ule mfululizo wa story imeunganisha karama zote mbili za wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Haya. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 28 unakuta hapo kuna unabii ambao unatolewa juu ya habari ya njaa.
Njaa ya wakati unaokuja. Mtu mmoja tusomee hapo kama umefika Matendo 11 mstari wa 28.
Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio.
Sasa jamani, kanisa tukikaa kwenye mstari mzuri ulionyoka na karama za Roho Mtakatifu zikawa dhahiri kwenye maisha yetu ndani ya kanisa na kwenye jamii, kuna mambo mengi sana ambayo tutaepukana nayo. Sawa? Mungu huwa anazungumza na sisi kwa namna mbalimbali, kwani pamoja na kutumia karama hizi kama hii ya neno la hekima kutufahamisha juu ya mambo yanayokuja mbele. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa unaona kabisa kuna tukio la changamoto inayokuja mbele. Changamoto gani? Njaa. Kwa hiyo kama unajua mbele kuna njaa, kwa hiyo utafanya kitu gani? Unatunza chakula cha kutosha ndani, kwa sababu kuna njaa inayokuja. Lakini kama haujui, utaenda tu kama kawaida. Utapofika wakati wa njaa, hapo sasa ndio itakuwa mtafutano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hivi vitu unajua, ukisoma pia na Matendo 21, Matendo 21 mstari wa 10 mpaka 11, utasoma kwa wakati wako. Ni wakati yule ndugu Agabo tena huyo huyo akaenda kwa mahali ambapo Paulo alikuwa, akachukua mshipi wa Paulo akajifunga na akasema, kama ambavyo nimejifunga na ndivyo itakapokuwa kwa mtu mwenye mshipi huu atakapoenda Yerusalemu. Si ndio? Kwa hiyo akawa anatoa taarifa ya mambo yanayokuja, ambapo Paulo yeye mwenyewe hayakumshtua, lakini taarifa alikuwa nayo. Sasa ni mambo mengi ambayo yanakuja mbele yetu, na 2024 inakuja, na kuna mambo mengi ambayo yako ndani ya 2024, mazuri na mabaya. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tukikaa vizuri na Roho Mtakatifu akatukirimia hizi karama, yamkini Mama Agnes akazungumza na mimi kwa habari ya mbele yangu, kama ambavyo Agabo alizungumza kwa habari za Paulo. Umeona? Sio kwamba Paulo yeye hakuwa na Roho Mtakatifu. Na alikuwa na Roho Mtakatifu wa kujaa mpaka na kufurika. Unajua ile? Lakini Mungu alimtumia mtu mwingine kumletea taarifa yeye. Kwa hiyo Mama Agnes anaweza akasema na mimi, sio kwamba mimi nikiwa mchungaji basi ndio ninajua kila kitu. Na ndio maana ametupatia kwa namna tofauti ili kufaidiana. Si hamna mchungaji bila washirika, si ndio? Sasa kama washirika wenyewe wapo tu wa ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, kila kitu ndio mzee. Sasa hilo ni janga lingine. Kwa hiyo sometimes hata Mama Agnes anaweza akapewa ujumbe wa kwangu. Na akaniambia kwamba kuna hiki na hiki, kwa hiyo nikachukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapunguza hata masuala ya kujikwaa katika maamuzi au mambo yanayokuja mbele. Sasa wacha nikupatie ushuhuda huu. Kuna mtumishi mmoja hapa hapa Tanzania. Sawa? Maana mambo mengine akasema kwamba pengine kwenye Biblia yalishaga pitaga, yani yalishaga ishaga. Mama Debora. Haleluya. Kwamba ishaga ishaka, yani baba hamnaga. Yapo mpaka leo. Hata kwako pia inawezekana.
Amina.
Kuna mtumishi mmoja yuko hapa Tanzania mpaka leo bado yupo na yuko hai na anaishi. Ilikuwa ni kipindi cha kuna janga litokeaga, ilikuwa Kenya. Tsunami. Tunakumbuka? Yusufu, unaikumbuka? Huyo alikuwa bado. Habari ya tsunami. Tsunami ilikuwa ni tuseme ni kama nini? Nikisema tsunami unanielewa tu eti? Yaani ni ule upepo wa nguvu wa baharini ambao unasukuma maji mpaka kwenye makazi ya watu. Watu wengi walikufa. Maji yaliingia mpaka kwenye mahoteli kila mahali. Watu wengi walikufa sana.
Na ilikuwa ni kipindi cha msimu wa sikukuu, kwa hiyo watu wengi wameenda kule bichi kubalizi na nini na nini hivyo. Sasa yule mtumishi alikuwa ameenda na familia yake kule, na yeye wakati wa mapumziko kwenda ku refresh kidogo, sio kila siku tu toka pepo shetani. Wakati mwingine unakula unachukua muda kidogo unaenda ku relax na mind inajijenga vitu vingine vipi. Sasa amekaa kule, amefikia kwenye hoteli, na wakati akiwa na amekaa yupo na mwanae wa kiume, mama wa watoto na watoto wa kike wapo ufukweni kule wanaogelea. Baba na kijana wake wamekaa waendeleza na mambo yao pale ya kibaba baba. Sasa unajua kama baba Debora na Deo. Sasa Roho wa Mungu akamwambia nenda kaombe. Sawa? Kwa mara ya kwanza akachukua kawaida. Mara ya pili akachukua kawaida. Mara ya tatu ikaja kwa msukumo zaidi. Akamwambia kijana, Roho wa Mungu ananiambia nende nikaombe. Ninakuacha hapa, kama utaenda kwa dada zako kule, haya. Mimi Roho wa Mungu ameniambia nende nikaombe. Akatoka akaenda akaomba, kwenda kuomba. Baada ya kuingia kwenye maombi, sasa hapo ndio inabidi kuomba kwa maana ya kuomba. Ndio hapo sasa ujue kwamba kuna tofauti wa kuomba kutimiza wajibu na kuomba ili kusudi Mungu aseme kitu. Na hapo sasa utaomba kitu gani? Kunena kwa lugha kunahusika. Na kama unataka upate hayo majibu ya nini ambayo umeambiwa ukaombe, uweze ukanena kwa lugha kwa lugha ile ya kuigiza. Hapo unapoteza muda, tu bora ukaombe kwa kutumia akili. Haleluya. Tujue kunena kwa lugha kuliko halisi. Mama Rose, lakini sio umeelewa vizuri sana. Okay, baada ya kuomba kwa kunena kwa lugha ile yenyewe, Roho Mungu akamwambia inapofikia muda fulani, leo uwe umeshaondoka kwenye mazingira haya. Sawa? Kufikia saa fulani leo hii uwe umeondoka kwenye huu mji. Hey, Roho Mungu amesema tena. Alipotoka kwenye maombi moja kwa moja kuwaita familia yake, wakakaa hapo hapo kikao cha dharura. Akamwambia, jamani, Mungu amesema tuondoke sasa hivi. Watu kama utani, baba vipi? Imekuwaje? Una siku tumefika tunataka tuenjoy, afu tunaondokaje? Au umeishiwa nini? Hebu sema. Anasema hakuna cha kwamba nimeishiwa. Issue ni kwamba tunaondoka sasa hivi. Kama utani wakaona kweli baba amemaanisha. Tufanyeje? Wakabeba vyao, ukabidi waende mpaka hotelini, wakafunga kila kitu, chukua usafiri, kuanza safari ya kuondoka hapo hapo. Kwa hiyo walitembea kwa muda wa kutosha. Na ilipokuja kufika majira ya usiku, wakafika walikokuwa wanaelekea. Maanake waliambiwa watoke kwenye ule mji kabisa, kama ni Kibaha, yani wahakikishe kufikia saa fulani Kibaha nzima wao wameshatoka ndani ya Kibaha. Kwa hiyo walitembea kwa muda wa kutosha mpaka kuja kufikia wakati wa usiku, wamefika mahali ambako walitakiwa kufika. Na usiku ule wamefika wamechoka, wakalala. Kuja kutuka asubuhi, wanakuta miskolo za kutosha kwenye simu. Kuna binti yao alikuwa hawakuwa nao, alikuwa mbali. Ameona kwenye vyombo vya habari vinatangaza tukio lililotokea kule, ambako na yeye alifahamu kwamba wazazi wake na familia wapo kule. Kwa hiyo bwana anapigia kujua kwamba wamesalimika, wamekufa, imekuwaje, kwa sababu alijua kwamba wako kule. Ndio kuja kupokea simu, vipi, kuna tatizo gani? Mbona sisi nyingi? Mko wapi? Yaani swali la kwanza kabla ya salamu, mko wapi? Akamwambia tuko nyumbani. Akapumua. Kwani kuna nini? Hamjaangalia vyombo vya habari nini kilichotokea kule? Sisi hatuna habari. Ndio kuja kufungua TV, vyombo kila kitu, mafuriko yaliyofanyika mahali kwenye toyo kwa kufikia hakutamani hivyo hivyo itoshe hiyo hiyo. Lakini nini, Roho Mtakatifu alijua hapa kuna mtumishi wangu na familia yake bado ninamhitaji, hawezi akapotea bila kumwambia.
Ndio kama ile Ibrahimu akamwambia kwanza kwa habari ya kule. Na kwako na mimi inawezekana.
Mbona kuwataarifu na wengine?
Wapi? Ameambiwa yeye. Na kama ambapo Rutu alivyoambiwa kwenye ule mji walikuwa watu wengi, lakini aliyetolewa ni Rutu na familia yake tu. Kwa watu wengine na Mungu naye ana habari nao. Kwa hiyo wanapata nini? Maelekezo. Sasa ndio hapo unajua kuna maelekezo kwamba nenda kaombe. Ina maana singeenda kuomba asingepata taarifa. Na kwenda kuomba unaombaje? Sawa? Na hizo taarifa unazopewa unazichukuliaje? Unaona? Tujifunze. Na Mungu ni mwema, anazidi kutusogeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kona ndio hivyo katika mambo mengi Roho Mtakatifu ni mwema, anayajua yanayokuja. Kwa jinsi ambavyo umekaa naye atakwambia tu kwa namna gani anavyojua yeye mwenyewe, na ambavyo ataona kwamba utamuelewa kiwepesi. Lakini hataacha ugalikishwe. Sawa? Na ndio maana sometimes tunaingia kwenye biashara tunakula losi. Kuna losi zingine ambazo pengine labda anataka tutengenezeke kwa namna fulani tujifunze, lakini kuna losi zingine ambazo pengine tungekaa naye vizuri angetuambia kwamba hapa hapana. Ndio? Mabinti wa kazi wengine tunawaleta ujumbani mwetu, kama tuna Roho Mtakatifu anatuambia huyu binti hapana, ni mchapakazi kweli sawa nini, lakini hapana. Sawa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwako na kwangu pia inawezekana. Kwangu na kwako pia inawezekana. Okay. Kwa hiyo hii ya wakati ujao, kama mambo yanayotukia ndo kama hivyo, tsunami inakuja, mtumishi wa Mungu akaambiwa mpaka muda ambao anatakiwa aondoke. Sasa hapa hakuna cha kuhoji, kwa nini niondoke? Mimi nimekuja kubalizi. Ti maelekezo. Mungu atusaidie sana kuisikia sauti yake na kuielewa. Lakini yote hayo itawezekana tukitengeneza ushirika na Roho Mtakatifu. Nje ya hapo tutazidi tu kuwa kama wanazengo wengine. Tunapishana tu wao kwenye mabanda ya mpira na mabanda ya video, sisi tunakuja kwenye jengo la kanisa. Tukitoka ni kama tu wale wale hivyo. Tunafanya maisha kwa kubahatisha, patapotea hivyo. Lakini hatutakiwi kuwa hivyo kwa sababu sisi ni watu tofauti sana. Haya, twende ya tatu. Ya tatu ni kupambanua roho. Kupambanua roho. Kupambanua roho. Kupambanua roho. Sasa hii ya kupambanua roho, andika maelezo haya. Hii kama kupambanua roho sio ya kutambua mapepo na majina yake. Sawa? Andika hivyo hivyo. Sio kutambua mapepo na majina yake. Kwamba huyu ana jini mahaba, wewe una jini hanzura, wewe una jini makata. Hiyo sio kalama ya kupambanua roho hiyo. Tunaelewana? Sasa hii kama sio hiyo ni nini? Hii kupambanua roho ni kupewa uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Ni kupewa uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Kuona katika ulimwengu wa roho. Mshaandika? Haya, andika tena. Inahusisha kuona vizuri na vibaya. Kuona vitu vizuri na vitu vibaya.
Sasa katika kuona hivi vitu katika ulimwengu wa roho, unaweza ukaona malaika, sawa? Ni kitu kizuri eh? Unaweza kumuona Yesu mwenyewe, ni kitu kizuri eh? Kama Paulo.
Kwani Yesu unamuona unamjua? Au ile picha tu ukiiona
Acha ile picha ya jamaa ya kiti. Hata na wewe sio Yesu, ni hata nani sijui jina lake, Muitaliano yule nafikiri, si Muitaliano si nani.
Hapo
Ashakufa. Acha huyo Yesu mwenyewe kabisa. Oho. Sasa wewe ukimwona ndo utamjua.
au zile alama za msumari.
Utamjua tu. Yesu akikutokea utamjua tu. Haya. Kwa hiyo ni vitu kuviona katika ulimwengu wa roho, sawa? Vitu ambavyo kwa akili ya kawaida au kwa namna ya kawaida havionekani. Kwa hiyo wewe ukiwa na hii karama ya kupambanua roho utaviona. Utawaona malaika, utamuona Yesu, hivyo ni vitu vizuri. Lakini pia utaona mapepo, utaona wachawi. Sawa?
Amina.
Sasa hivyo mbona unaanza kuogopa?
Amina.
Ushawahi kuona au kusikia kwamba kuna ile dawa ya kupaka usoni? Kuona nini? Sasa kama mchawi wanaweza wakakupaka kitu wakaona, kwa hiyo Roho Mtakatifu anashindwaje kukufanya ukaona malaika? Sasa mbona hujaona? Hata utafutia naye na malaika haoni kwa kupakwa dawa. Sawa? Ile wachawi utawaona kwa kupaka dawa usoni, lakini malaika huwezi ukamuona kwa kupaka dawa. Kuna namna ya kumtafuta Roho Mtakatifu, jenga naye urafiki vizuri, alafu mambo yatakuwa. Nishawahi kusikia ushuhuda mmoja wa Moses Flora. Unajua kuna vitu yani Mungu atusaidie tu. Azidi kutupatia uhai na nguvu. Na sisi tuvitafute. Hata kama tusipozipata, lakini mimi nasemaga kwamba kitu ambacho ninachojua kwamba ni kizuri na nakitaji, nitakitafuta kwa juhudi zote. Hata kama nakikosa, ndani yangu ninakuwa na amani kwamba nimefanya kila namna, lakini tu basi haijawa. Lakini kama ni juhudi nimefanya. Kwa hata kama kwa Roho Mtakatifu huyu, ndio maana mimi namsoma sana sana sana. Na ina vitabu vipo vingi sana. Na kimoja wapo hiki hapo tena kuna mtu aliomba nimemletea. Namsoma sana, najifunza sana, nasikiliza sana, kwa sababu najua kuna hazina huko kwa Roho Mtakatifu. Na mimi hata kama nisipoweza kufanya kama akina Paulo, akina Petro, lakini basi angalau na mimi nionjeonje. Sawa? Sijui na wewe kiu yako ulionao ni ipi. Haya. Sasa tunaposema kwa habari ya kupambanua roho, kwa habari ya kupambanua roho ni kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Andika na? Ni kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Sasa hivyo vitu vinaweza kuwa ni vitu vibaya au vitu vizuri, lakini vyote ni kuviona. Ambapo unaweza kuwa unaona mtu mwingine akakwambia, hebu angalia mtu amesimama hapo. Wewe haoni, lakini wewe unaona, si ndio? Kwa hiyo ni karama ya kupambanua roho. Na wala sio ile ya kusema wewe una jini hili, jini lako linaitwa nini? Sio hiyo. Bali ni yule uwezo wa kuona vitu na
Na suluhisho hiyo kupambanua roho ina suluhisho lake,
ipi ya ku.
kwamba ukishaonyeshwa kunakuwa na suluhisho lake la kufanya au inakuwa na yenyewe ni kuona.
Sasa kwenye kuona pengine inaweza ikawa ni kuona tu kwa ajili ya kuona, au kuona na ukapewa maelekezo juu ya ulichokiona. Kwa mfano kama nimeambiwa kwamba alikuwa alionyesha nyumbani kwake kinachoendelea, manake yeye alionyesha tu kwamba angalau apate kuona, lakini hapakuwa na maagizo wala maelekezo yote ya kufanya hapo. Lakini kwa mfano kwa Paulo Wakati ule anaona yale maono Yesu alipomtokea, na mwanga ukashuka kwa nguvu mkali zaidi ya ule wa jua. Paulo mwenyewe anasema, na akadondoka chini. Sauti ikasema, manake alipewa maelekezo. Kwa hiyo inawezekana maelekezo au sio na maelekezo. Lakini chochote kile ambacho kitakachokuelekeza kisiwe nje na nini? Na neno. Kikienda nje na neno, hiyo sio yenyewe. Hiyo ni ile kopi. Karibu.
Nimekuwa nikifuatilia hii, nilikutana nayo mahali yule mtumishi alikuwa anasema hivi, kupambanua roho, kwamba akiwa anafanya huduma za ukombozi huwa anamuomba Roho Mtakatifu amsaidie, kwamba akihangaika sana na mtu anaomba Roho Mtakatifu amwambie au ili amsaidie kupambanua ni roho gani iko nyuma ya huyu mtu inayomtesa. Na huwa anabeba kwa mfano ni roho ya kitu fulani, kwa hiyo anakemea, inakubali. Hii ni hii au hiyo ni tofauti.
Hiyo sio hii. Hiyo yenyewe inakuwa ni ile ya neno la maarifa. Manake kupata taarifa za chanzo cha hiyo shida alionayo. Manake ni tukio ambalo tayari limeshatokea nyuma lililopelekea huyu mtu kuwa hivi alivyo. Hiyo ni karama ya neno la maarifa. Ndio inatumika kuweza kumfahamisha huyo mtumishi kwamba kwenye hii shida chanzo chake ni hiki na kichoko nyuma hii ni hiki. Hiyo ni karama ya neno la maarifa.
Kwa hiyo neno la maarifa ni kwamba kwa pointi nyingine ni kwamba inajulisha kujua chanzo.
Background.
Na hii ya kupambanua roho, unaweza ukajua ndani ya kanisa huyu ana roho gani, huyu ana.
Unaweza ukajua pale ambapo zikiwa katika utendaji. Sawa? Kwa mfano kama mimi mchungaji, maana pengine Mama Debora huko. Mama Debora. Sasa na sasa unasema Mama Debora. Mama Debora pengine akawa na karama fulani ambapo pengine Roho Mtakatifu akawa anamtumia kwenye hicho, anakuja anishirikishe kama kiongozi. Hivyo mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa najua ndani ya kanisa langu kuna Mama Debora na karama hii. Pengine labda Mama Ginesi, wakati watu wakinena kwa lugha, sawa, yamkini tukishamaliza kunena kwa lugha au wakati wa ibada tukishatoka ibadani atanipata. Kwa atasema wakati wa kunena kwa lugha mimi nimesikia wakati tukinena kwa lugha maneno haya na haya haya ambayo yani ni Roho Mtakatifu anazungumza kwa habari ya kanisa. Yaani sisi tunasikia tunaenda kwa lugha, lakini Mama Agnes hapo yeye alikuwa anasikiliza, anasikia kitu tofauti. Pengine Roho Mtakatifu anasema hivi na hivi ndani ya JCC kuna hili na hili, ili kusudi mkae sawa, mnatakiwa mtengeneze hivi na hivi, labda kuna mtu fulani fulani bin fulani ana jambo hili na hili, ndio anakwamisha na kufanya mambo ya kanisa ni yasiende.
Kwa hiyo hapo unaweza ukajua kabisa mpaka
Mpaka jina. Sawa. Kwa sasa hapo kwa hekima, baada ya kusema wazi, unanifuata mimi unaniambia. Kwa hiyo ninajua kwamba ndani ya kanisa langu kuna Mama Agnes. Sasa na ukijua hao watu wapo, sawa? Kwa hiyo mchungaji amkini hiyo sio nalo. Sawa? Yaani yamkini wewe uiwe yamkini kwenye mtafsiri wewe haupo kabisa. Lakini Mama Agnes ipo. Kwa watu kama hao, na especially kwenye uwepo wa Mungu, unahakikisha hata kama yuko zamu, baada ya kukimbizana watoto kwenye maficha kule, unamtafutia mazingira ya utulivu. Sawa? Na kuna baadhi ya mahali ambapo haya mambo yameshawiva. Hapa sisi bado ndio kwanza tunazidi kujifunza. Mahali ambapo watu kama hao kwa sana wanafahamika na hizo karama, huwa wanawekwa katika mazingira ya utulivu. Ili kusudi Roho Mtakatifu anaposema wanakuwa na usikivu wa kutosha.
Sio wakati huo nguvu za Mungu zimepamba hapa, yeye ndio akaenda kutafuta mchanga kuja nani kufikia matapishi hapa. Atamsikiza Roho Mtakatifu saa ngapi? Kwa hiyo ukishawajua kama hao, wakati wa uwepo wa Mungu unawatafutia mazingira, unahakikisha wapo katika hali ya utulivu. Sawa. Sasa na wenyewe ndio wanatokea Mungu, tujitafute sasa afu tukisha hii. Yaani mimi natamani haya mambo, nyinyi hamjui tu. Haleluya. Takuwa nimekujibu. Ehe. Sawa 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 sawa. Imeeleweka? To move. Na yani sina haraka ya kukimbizana kumaliza. Yani kusudi angalau tuelewe. Kama kuna swali uliza, sawa? Kwa sababu najua baada ya kesho hapa watu wanarudi kwenye parizi na mambo mengine. Kuwapata tena itakuwa mtihani. Karibu.
Sasa wanasemaga kwamba kuna roho za aina tatu.
Sawa.
Roho za malaika, roho za wanadamu na roho za mapepo. Kwa hiyo hii hapa karama hii inafanya kazi kwenye hizi.
Kwamba kuna roho za malaika, kuna roho za wanadamu, au kwa lugha nyingine tu kwamba kuna roho ambayo ni mwanadamu, si ndio? Kuna roho ambaye ni pepo, kuna roho ambaye ni malaika, sawa? Sasa tunapozungumza hii karama ya kupambanua roho, sawa? Sijui kama nitakuwa nimekujibu swali lako. Kama nitakuwa sijakujibu, Hebu ieleze.
Ngoja nieleze. Anasema hivi, kwenye hii kupambanua roho, zipo roho hizo aina tatu.
Sawa. Sawa.
Sasa yeye alipokuwa anajaribu kuonyesha mfano, anaonyesha kama kwa mfano kwenye roho za wanadamu, sawa, kwamba kuna mtu anaweza akaja, sawa, tena anakuja tofauti na vile unavyomuexpect, sawa, lakini anakuwa amebeba jambo zuri kwa ajili ya maisha yako.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unahitaji hii roho, hii karama ya kupambanua roho, ujue ili umtunze huyu mtu, kwamba saa nyingine tunawasukumia mbali tukidhani kwamba hawana faida na maisha yetu, lakini kipo kitu Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili ya maisha yetu.
Sawa.
Kwa hizi roho za mapepo, yaani kuna mtu anakuja lakini kuna uovu ndani yake, lakini anapokuja anakuja vizuri. Kwa hiyo tunahitaji hii gharama ya kupambanua roho, tufahamu yaani
Hapo nimekuelewa. Nimekuelewa.
hivyo
Sasa nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa vizuri. Na ndio maana mimi nilipoanza nikaanza na hata kama sijasema kwamba hii kupambanua roho ni nini, nikasema sio nini.
sio ya kunini mapepo na
Ehe. Japo maana yake yeye alimaanisha kwamba kutambua uzuri au ubaya uliofichika nyuma ya mtu. Si ndio? Ambayo kwa hiyo mimi siweki hapa, mimi ninaiweka kwenye hili kundi ya kufahamu, kuwa na maarifa ya kufahamu kwamba huyu mtu ana jambo gani. Kwa hiyo mimi nitaiweka kwenye kundi hili huku. Ila mtu mwenye anayeonaga malaika, anayeongeaga na Yesu, huyo nitaweka kwenye kundi la hili hapa la kupambanua roho. Maana yake kwenye kupambanua hii, kupambanua imetumika kwa maana ya kuona, sio kutambua, kuona, to see, kuona katika ulimwengu wa roho, yaani yale macho ya ndani. Unajua ndani kuna mtu ana masikio, sawa, ana macho, sawa, anasikiaga na anaona. Na ndio maana kuna mahali maandiko yanasema kwamba watasikia lakini wataona, lakini sasa kuna kuona hii alafu kuna kuona kwa ndani. Kuna kusikia hapa na kuna kusikia ile ya ndani. Sasa huyu kwenye kupambanua roho, maana unaona katika ulimwengu wa roho, yale macho ya ndani yanakuwa active, unakuwa unaviona vitu. Maana hapo kwenye kupambanua ni ile kuona. Kuona. Kwa hiyo kutambua kwamba huyu mtu nyuma yake ana ajenda gani, mimi nitaiweka huku.
Kwenye maarifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwani tukiiweka kwenye hekima
Kwenye hekima.
na
Ukiwa kwenye hekima maana yake ni kwa jambo lijalo. Sasa hapo maana yake huyu mtu tayari amekuja. Maana kama amekuja tayari kuna ajenda alionayo kabla ya kuja. Sawa? Lakini hapo hapo kama ambavyo tumesoma hapa mbele ya kwamba zinaweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana ya kufahamisha kwamba okay, huyu mtu ana jambo hili ndio maana amekuja, lakini yajayo ni yapi? Kwa hapo zitakuwa zimeunganikana ya neno la maarifa na neno la hekima. Kama ambavyo tumesoma kwenye mstari na kutajia wa ile Matendo, ilikuwa ni Matendo gani?
9:11.
Ile ya Anania na nani pale? 9:10 mpaka 16. Maana hapo zimeunganika zote mbili. Tumeelewana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mazuri, mambo mazuri, mambo matamu. Sasa wacha tumalizie mistari michache hapa tuingie kwenye maombi. Tuwe tumebakiza kundi moja ambalo tutaimalizia kesho. Nitamani tuimalize zote leo, kesho tufanye kingine, lakini tayari imeshagoma. Inabidi kesho tumalizie hapa.
Tumemaliza.
Haiwezekani. Nikisema tumalize tutatoka hapa saa 1:30. Baba Debora, Mama Debora watakuwa wameshatutoroka na kikapu chao. Ukiona tu kikapu Mama Debora kimetoka hapo, kimesogea hapo. Hapo ni hatua ya kwanza. Kinachopata ni kunyanyuka kushoto kulia. Sasa tuwe na mlango na imani, tuwe na muda, maana inahitaji tujifunze vitu tuvielewe. Mambo ni mengi, ni utayari wetu tu kwa kujifunza. Nina imani kesho tutaimalizia hii. Kwa ile ambayo tutakiwa tufanye siku ya kesho, tutaangalia mahali pengine pa kuifanyia huko mbeleni. Amina. Sasa wacha tuangalie mistari kadhaa hapa ambayo itatusaidia kuielewa vizuri hii karama ya kupambanua roho. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 33. Kutoka 33 mstari wa 22 mpaka 23, itabidi tu andike, utaenda kusomea nyumbani. Kutoka sura ya 33 mstari wa 22 mpaka 23. Hesabu sura ya 12, Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, ambapo Musa aliomba kuonana na Mungu, na Mungu akamwambia, wewe hautaniona lakini nitapita na wewe utakuweka kwenye pango, alafu nikiwa napita nitakufunika kwa kiganja changu, alafu utaniona nyuma nikiwa nimeshapita. Mama Debora anashangaa tu. Ndio hivyo. Haya, kwa hiyo utamuonaje? Ni katika namna ya karama hii ya kupambanua roho. Hesabu 12, mstari kutoka 24, kutoka 24 mstari wa 9 mpaka 11. Umeshaandika? Isaya 6, Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa kwanza 22 mstari wa 13 mpaka wa 28.
22:13.
Wafalme wa kwanza sura ya 22 mstari wa 13 mpaka mstari wa 28. Wafalme wa kwanza sura ya 22 mstari wa 13 mpaka mstari wa 28. Utaona hapo Mikaya Alimuona Bwana, akaona malaika, akaona pepo. Kona wewe pia jiandae kwa hayo. Haya, kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 14. Danieli alimuona Yesu wakati huo bado hajajidhihirisha kuwa Yesu tunamfahamu leo. Danieli 10 mstari wa 2 mpaka wa 7. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4, sura ya 5, sura ya 7, sura ya 12, sura ya 13. Ufunuo sura ya 4, sura ya 5, sura ya 7, sura ya 12, sura ya 13. Haya yote ni yale ambayo huyu Yohana aliyaona. Aliyaona. Lakini pia Ufunuo sura ya 1 mstari wa 9 mpaka wa 20. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo wacha tuweke koma mahali hapo. Kesho baada ya ibada tutakuwa tumalizie hiki kipengele cha karama za nguvu, ambapo ndio tunakuta karama zile zenyewe sasa za matendo ya miujiza. Tutakuta hapo karama ya uponyaji. Tutakuta hapo karama ya imani. Mambo mazito mazito yako huko mbele siku ya kesho. Kwa hiyo usichonchore mapema baada ya ibada, na hata kama utachonchora uwahi kurudi ili tuweze kujifunza na kukamilisha angalau kwa sehemu ili somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay, sasa cha msingi tu ujue na kutambua.
Kuna mkesha.
Na
Anasema kesho sina mkesha.
Si usiku mkesha.
Tutakuwa ibada tatu kesho.
Kwa jinsi tutakavyozihesabu, lakini kutakuwa na ibada ile ya Jumapili, tutakuwa na ibada ya mfungo, kutakuwa na ibada ya mkesha, na Jumatatu tuna ibada ya mwaka mpya. Kwa hiyo
Tutakaa sasa.
sisi tutakuwa hapa hapa tu. Sisi tutakuwa hapa hapa tu. Lakini katika yote ondoka na hii.